Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Kajala ameamua kumfanyia bonge la surprise mpenzi wake bwana siku yake ya kuzaliwa.
Kweli.
Siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa kama tu ambavyo Harmonize alikuwa anamfanyia masurprise mengi mengi Kajala kipindi wameingia katika mahusiano.
Ya kuzaliwa. Pindi wako Zanzibar. Yeah.
So ndivyo hivyo hivyo pia Kajala naye ameamua kumfanyia surprise mpenzi wake bwana.
Harmonize mwenyewe.
Kumbe Kajala naye manake ana moto.
Ameamua kujua lazima kama kweli mpenzi wako lazima umfanyie vitu tofauti tofauti, amini kwamba na mimi na mpenzi. Kwa hiyo sio kwamba hii siku ni special kwa ajili ya Harmonize, alafu tena yeye ndo aanze kujitengenezea, alafu na wewe upo, kwa maana inakuwa sio vizuri.
Mpenzi wake. Okay.
Kwa hiyo jitahidi hata kama una kidogo, tunawapa za shule sasa.
Okay.
Hata kama una kidogo, mtengenezee hata keki, nunua keki hivi hata shilingi 15,000, shilingi 10,000 inatosha. Ununua keki, unatengeneza nini? Una surprise.
Unajua wanasema kwamba kidogo kina thamani sana kuliko kikubwa.
Sana kuliko hata kikubwa ya. Kwa kumtengenezea mpenzi wako hata hicho kidogo, akija akakikuta, mume wangu happy birthday, sasa kumbuka kusherehe, kumkumbuka kuzaliwa, au mnakula mna keki za hapo nini, anafurahi sema da, mke wangu ananipenda. Kwa hiyo Kajala hata kama alikuwa hiyo pesa labda amepewa na Harmonize, hata kama labda ni ya kwake hatujui, kabidi na yeye aplay part yake kwamba leo hii siku ni special kwa ajili ya mpenzi wangu. Kwa hiyo inabidi nifanye kitu kwa ajili yake. Kama yeye tu amenipeka Zanzibar.
Alafu najua akimfanyia vitu kama hivi manake hiyo pesa itarudi tena mara mbili.
Yeah. Kwa sababu unakuta ile furaha tu, yani ile anakupa di pesa. Yaani yeye mwenyewe mwanaume.
Amna ile furaha ile unaitunza. Siku ukimuomba pesa anakupa kwa sababu anajua mke wangu bwana ananipenda sana.
Ananijali. Kweli.
Aliweza kutoa hela yake kwa ajili yangu.
Kweli.
Huenda asivyo kaishiwa hela. Kwa hiyo nashangaa mtu unapata faida mara mbili.
Ya, kabisa, kwa kitu ambacho ulifanya kwa cha thamani hata ya 300,000, unapata hata milio. Ha? Kwa maana yake ni unawekeza, unafanya vitu kwa faida zaidi.
Unawekeza. Sasa kuna video hapo kama ambavyo unaiona, Kajala alikuwa amemwandalia mpenzi wake siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Huyu hapa akaja akasema jamani, hayo ni matashtiti kwenye siku yake ya kuzaliwa Harmonize. Huyu akasema kwamba kwani jamani lazima kuongea Kiingereza jamani?
Kidhungu kingi
Naona sasa hivi Kajala na Harmonize lugha ambayo wanitumia sana Kiingereza.
inatumia. Ni kidhungu.
Kwa wale ambao kidogo wa shule zetu wa kidumu na maji, basi tutakuwa tutakuja kwa Together tu huku kwa mnasikiliza kwamba nini ambacho umeongea.
Inabidi tunakaa pembeni tunasikiliza. Inabidi wakiwa wanaingia live wanaongea hicho kizungu, wao wanaweka subtitle pale, subtitle za Kiswahili. Tunaona tusoma sisi Kajala nakupenda sana, wenyewe wanaongea kizungu kutatafasiriwa sisi ambao hatujui, maana wanatusumbua sana. Yeah, me there he, happy birthday baby, you know me there. Sisi hatujui hayo bana, sisi tunatokea hapo bana, baby nakupenda sana, nakupenda sana Kajala, ongea Kiswahili.
Kweli.
Lakini ndio hivyo. Kwa sababu Paula mwenyewe kasoma, mama kasoma, baba kizungu kipo, na yeye kasoma pia, jembe ni jembe, yani wote kizungu akikutana tu ni yes yes no yes. Nyumba Konde Gang wote wakina Chibaba pale ni yai mwanzo mwisho. Na wako vizuri.
Ibra ajui bwana. Wewe mbona unataka kunidanganya wakati Ibra alisema yeye ajui Kiingereza?
Ibra sijamtaja, Ibra sijamtaja. Wewe mtaje Ibra, mtaja wakina Chibaba, wakina jembe ni jembe ni.
Jibaba naye Kiingereza kimeiva.
Chibaba yuko vizuri yule. Usikiaga anaongeaga, mbona maneno yale ya yes, water. Mbona mapema sana porridge. Mapema sana. Vinajulikana hivyo.
Au hapa akaja akasema kwamba Mungu awatunze hawa watu, kuna mashetani wamekaa pembeni wakiombea waachane. All in all, furaha yao idumu daima. Amen. Sasa kwamba nimependa kwamba nimepoteza muda kumtafuta Manunu, nimefika hadi Mkuranga, alafu mshenzi yule kaonekana Masaki da. Sasa kwamba kuna wasanii wanafaidi jamani, ila Harmonize anafaidi plus.
Kwamba wasanii ni wengi wanaofaidi, lakini Harmonize yeye ni mara mbili yake kwa wasanii wote wa Bongo Bongo wanaofaidi. Huenda, lakini sisi hatujui, hatujafanya tafiti nani anayefaidi zaidi.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba Grammy hawatoi tuzo kwenye mambo haya. Sikia watu
Wamehamia kwenye tuzo.
walivyo na biti za ajabu.
Kwamba wamehamia kwenye tuzo, kwenye mambo ya ajabu ajabu kama haya inabidi ufanye mziki, tena mziki ambao unaeleweka, usimpige vijembe mwenzio.
Eti Grammy hawatoi tuzo kwenye mambo haya. Watu wanasema hata utunzi wa Harmonize sasa hivi utaboreka zaidi kwa sababu ana furaha yake. Unajua muziki pia hauhitaji stress.
Unahitaji kitu ambacho kimetulia. Hata unafikiria lakini muziki ni kazi. Kwa hiyo unapokuwa tu umelala tu unafikiria kuandika mistari. Pa moto. Muziki na wasanii nawaheshimu sana, nawaheshimu sana mimi. Sababu anafikiria sana, yani mtu anayefikiria sana, yani anafikiria mno.
Sababu nafikia hapa niandike wazo likija tu hapa niandike hivi. Ah, pamoto.
Kwa nini?
Usanii naona mimi ni kazi sana yani, wanafikiria sana, wanatumia akili nyingi sana. Kwa sababu unajua wazo walitengeneze kuwa story. Kilafu nitakuwa yani story sijirudie na mtu fulani, ndio ni story yako. Na wewe katika maisha yako labda ushatoa nyimbo kama 100 hivi, isijirudie kwenye zile nyimbo 100, uwe na story mpya. Pamoto sana. Mimi nawapongeza sana kina HARMONIZE, kina nani, akili kubwa sana.
Akili kubwa.
Wasanii nawapaga, huwa nawaheshimu sana, nawavulia kofia. Na mimi nikikuvulia kofia ujue unafanya kitu cha maana kweli. Mimi ni mtu wa kipekee sana.
Kwamba wewe Kelly umevulia mtu kofia.
Kirahisi rahisi. Ah, ni utaanza yani mimi wasanii wote waga nawakubali sana. Nawakubali sana. Ambao wanaandika mstari wao wenyewe kwamba unapata idea hivi, anaandika ngoma nini, inaingia sokoni inakubalika. Nawavuliaga kofia.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hela atoe mwenyewe, ajifanye okay, you will, kwamba you will make me cry baby. Kweli? Okay, anasema kwamba hela atoe mwenyewe alafu ajifanye you will make me cry baby.
Kwamba HARMONIZE ndo akagaramika pesa zote.
Alafu eti ajifanye sasa hivi you will make me cry.
Anashangaa surprise. Surprise. Ya, wazungu wa kweli.
Hivi hivi naweza kukuta kweli tumezugwa eh?
Sasa unafikia hapo nini ndugu yangu? Hata kama mimi imepelela mapambo, no, niongezee. Kwa maana yake mchongo mzima alikuwa anajua mwamba kwamba kinachofuata hapa TBC ni mapambo na maua. Wenda tusi
Lakini siamini bwana, mimi najua hela ametoa nani?
KAJALA.
KAJALA.
Kwa nini?
Basi kwa sababu ndo naona ameandika surprise.
Alafu hiyo hela ni ndogo. Alafu hiyo hela ni ndogo sana tunaona.
Ndogo sana. Ama mapambo shaga yapo tu, watu wanayo ndani.
Amna unanunua.
Waishaga nunua zamani, aga yapo tu ndani, wana kila baadhi wanarudia.
Sio kama anapata mapya kabisa hayo.
Hamna.
Anapata mapya ndugu yangu.
Nitachukua tu nyumbani.
Kwa hiyo wewe maana yake ukianza kufanya, unajua ufanyage, ukianza kuwa unafanya utakuwa unaweka ndani.
Eti tunajua ufanyage.
Watu kama nyoga mfanye kabisa. Sisi kidogo tunafanyia watu na wapenzi wetu. Unaambiwa unatumia hata status, unaambiwa njoo leo nyumbani kuna issue nataka nikwambie, kumbe ni surprise za keki unakula hapo nini, unasema da, nilikuwa sijui ndugu yangu. Sasa ndio hivyo. Wenye mambo mengi wanaume sisi kama wapiga kazi tu. Shinda kwenye mazege huko utakumbuka kwamba nimezaliwa lini. Ni changamoto sana.
Umeingia sasa kwamba pengine upo single kwa sababu huedit picha. Achana na misimamo kwamba achana na misimamo za kijinga wewe.
Edit picha uonekane
Edit picha zako. Pengine upo single kwa sababu huedit picha zako.
ili uonekane mzuri. Kwa maana yake mambo uende photoshoot za kijinga, mimi siwezi, huo ni umama.
Umekuwa na misimamo za kijinga.
Kumbe unakosa wachumba.
Kwa
Unaendelea kubaki single. Na nimeelewa sana. Hivi nianze kufanya, nifanyie kazi hilo swala.
eti pengine upo single kwa sababu ya misimamo yako ya kijinga.
Kwamba wewe mimi siwezi kuedit picha.
Da. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.